God is good and all the time. If you're happy and you know, say amen. If you're happy and you know, say amen. If you're happy and you know, and you really want to show that you're happy and you know, say amen. How many of you are happy to be here? Wow, great. Karibu sana. Na wakaribisheni katika mafundisho yetu ya vijana. Na wakaribisheni katika mafundisho yetu ya vijana. Leo ni siku yetu ya 12, tunaelekea mwisho sasa. Sasa tukue makini wale ambao mnatufuata online, tunawashukuru jameni for tuning in all the time. I know there are so many people watching. I know my wife and my children are watching from wherever they are because they keep on telling me, thank you guys for following me as I share this. And all my friends from all over the world, we have my friends watching from Canada, from US, they have been writing to me. Thank you, we appreciate you. Na sisi ambao tuko hapa wote na washukuru jameni, asante sana kwa kuja kila siku. Si Bwana wabariki sana. Hasa vijana wangu, Bwana wabariki sana. Hata na wazee pia asante, asante kwa kuja. Huu ni mkutano wetu wa Injili, labda kama ndio una tune in kwa mara ya kwanza, huu ni mkutano wa Injili ambao unaendelea. Katika mkutano huu tunajaribu kuangazia masuala mazito sana ya maisha, na hasa katika kipindi chetu cha vijana tunazungumzia masuala matatu muhimu sana, maswali ambayo kila kijana lazima ajibu. Swali la kwanza, mimi ninastahili kufanya, niliumbwa, Mungu aliniumba nifanye nini? Haukuumbwa kiajali, Mungu alikuumba akiwa amekusudia uweze kufanya vitu fulani. Na hivyo vitu kuna uwezekano tukaenda kaburini kabla hatujafanya chochote, kulingana na vile ambavyo wewe unaangalia maneno. Ikiwa unafikiria wewe ni ajali, there is nothing you will live, you will just live as an accident and die as an accident and forget as an accident. Vile huwa tunasahau tu ajali zingine. But if you value yourself and you consider ya kuwa ulitoka mikononi mwa Mungu na Mungu aliyekuleta alikuwa na makusudi, then you'll also start living differently. You live knowing there is a purpose for your life. There is a purpose for your life. There is a purpose even for your work that you'll do. And then swali la pili ilikuwa Mungu aliniumba nikae na nani? It's obvious. Wewe hautaamua kuanzisha mambo ya kuoana na kuoa. Hiyo iliwekwa na Mungu. Wakati inapofika, obviously unaingia tu. So kama kijana, you have to answer this question, ni nani nitaishi na yeye? Nitaishi na Ekuru ama niishi na Ekuru ama niishi na Chebet? Yaani unajibu ya? Unataka John ama unataka James? That one you must answer. Hiyo hakuna mtu atakujibia, ni wewe tu mwenyewe. Lakini tukasema when it comes to this question, unafunga macho yako kwa sababu hii macho haikusaidii. You need inner eyes, macho ya kiungu ambayo yanaweza kuona. Na kisha tukasema mtu yeyote ambaye hajui kupenda, yani mwenye hajapendwa na Mungu wala hajaelewa upendo wa Mungu vile ulivyo, yeye vile vile hajui kupenda. Anybody who does not love God does not know how to love fellow human beings. Sababu kama hawezi kuheshimu na kupenda Mungu aliyemuumba, amempa nafasi, amemwepesha kwa mambo mengi, akampa nafasi akafika hapa. Sasa wewe ni nani? Wewe ni kitu kidogo, hata kuona, hata kama wewe ni mtu, utakuwa ni kama kiraka cha kujipanguzia miguu vumbi. So the best thing that you can do is, if you are a God-fearing person, go for a God-fearing person. And we showed you what you are supposed to look for. Then finally, the third question is, God, I mean the Creator. Which God? Because there are so many gods in the world. Which God? Or who is this God? Who is this Creator that I must relate with, and why? You know?
And I began by telling us about God, the God we have been talking to you about. Mungu ambaye ana upendo wa ajabu, yaani anatupenda, anatuvumilia ile unyonge na udhaifu wetu, lakini huyu Mungu kwa rehema na huruma zake ameturuhusu tuweze kuishi tukifurahia neema, rehema na wema wake. Na katika hali zote, licha ya kuwa kuna changamoto za hapa na pale, huyo Mungu hatuachi, anatembea nasi, anasimama nasi, anatuongoza, anatuepesha katika changamoto nyingi. Wengine imagine, just imagine ukiwa ka mtoto kadogo hivi, makamasi inatokanga, ikikuja ikifika hapa kwa mdomo hapa, unafuruta inarudi. Alafu inaenda inapotea. Alafu tena unatembea tena inakuja inafika hapa unafuruta. Alafu huyo Mungu akakuruhusu sasa we ni mwanamke, we ni mwanamume. This is something you should appreciate because you did not, wewe haukuongeza, wewe haukujiongezea afya, haukujiongezea uzima, haukujiongezea urefu ama uzito. Yaani hivi vitu yote ni Mungu anakufanyia. So we are telling you young people, the best thing that a human being can do is to enter into a relationship with their creator. And when you enter into a serious relationship with your creator, that is the ultimate satisfaction of your human heart. By the way, wakati Mungu alikuwa anaumba watu, there is something that he did which is very unique. Ecclesiastes chapter 3 verse 11 inasema, he has set eternity in the hearts of men. Yaani katika fikra zako, hata kama wewe si Mkristo ama wewe ni Mkristo, when you are just a human being here, there is something called eternity that is hanging in your head. And anything that you achieve is never satisfying until you achieve eternity. Until you have an experience with eternal God who is eternal for ages. Whatever that you get, if it is friendship, if it is your job, if it is whatever you get, even money, you will always, whatever you get, you get it, but there will always be something. Kuna ka void, kuna ka nini ndani, yani ukiwa fulani, kuna kanafasi ambako kanabaki, you are longing, unatamani ungepata kitu fulani, and you cannot understand that thing. Now let me tell you, that thing that you've been longing for, I know you are in a relationship and you have a boyfriend, but that boyfriend never gives you satisfaction. Kuna kitu ambacho ndani yako there is something that you need more, more than just a boyfriend, more than just a girlfriend. Those of us who are married, you are married, you have a wife, but there is something that you are longing, you cannot understand it. You have a husband, but there is something that you are longing for. It is that eternity which was said. Anytime, wakati ambapo hatuna uhusiano na huyu Mungu who is eternal forever, nothing, hakuna chochote ambacho kitashibisha mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. So that's very, very important. So today I would like to continue answering this question. Why should I look for this God? Why should I seriously consider the issue of my relationship with God? Why? This is what we are dealing with tonight. And I want to read Romans chapter 8 to make use of Romans chapter 8 verse 29. Warumi 8:29. Nataka kusoma katika nakala ya English Standard Version, ESV. Inasema hivi: For those whom he foreknew, for those whom he foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son, in order that he, that is Jesus Christ, might be the firstborn among many brothers. Wow, that's very interesting. See, Christian Standard Bible, CSB, inasema, for those he foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his Son, so that he, that is Jesus, would be the firstborn among many brothers and sisters. Wow, wow. Look at how it does. Look at how it does. Then the New Living Translation. New Living Translation says, for God knew his people in advance And he chose them to become like his son, so that his son would be the firstborn among many brothers and sisters. So that the Son of God, that is Jesus Christ, might only be the firstborn among many brothers and sisters. Wow, wow. Then, contemporary English version, the contemporary English version inasema, and he has always known who his chosen ones would be. He had decided to let them become like his own son. So his son would be the first of many children. In the English Revised Version, English ERV inasema, for whom he foreknew, he also foreordained to be conformed to the image of his son, that he might be the firstborn among many brothers, among many brothers. Then the last one, nakala ya mwisho inaitwa English Revised Version. English Revised Version inasema, for whom he foreknew, he also foreordained to be conformed to the image of his son, that he might be the firstborn among many brethren. End of the reading. Vijana wenzangu mnisikilize vizuri. Ya kuwa Ukristo ndio dini ya kipekee katika duniani ukilinganisha na dini zingine zote. Ukristo ndio dini ya kipekee ambayo Mungu wake huenda kutafuta watu wake. Dini zingine zote ni watu wanaenda kutafuta Mungu. All other religions, name them. Any religion, it is the human being must work hard in search of God. That is what they do. All of them. Buddha, call it Hinduism, Islam, Zoroastrianism, even pagans, all of them, their God is a deity people must go looking for. Ukristo ni tofauti. Katika Ukristo, Mungu wetu ni yule anayeenda kutafuta watu wake. Ndio sababu Yesu anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. It is only katika Ukristo ambapo Mungu anaenda kutafuta wale watu wake, wanadamu alioumba wakaasi, anawafuata akitaka kuwarudisha kwake. Only in Christianity. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si tu hiyo, ni Ukristo peke yake ambapo katika dini zingine zote mwanadamu lazima ulipie maovu yako. Katika dini zingine zote you must pay for, unalipia, unalipia, ung'ang'ane, njia zozote uumizwe. Pastor alikuwa anatuambia jana, wengine wanasema ati ukikufa kama kuna dhambi kidogo umefanya unapitia mahali inaitwa cleansing, yani dry cleaner, unapitia kwa dry cleaner wanyoroshe kama kuna dhambi zilikuwa kidogo zimebaki, wanyoroshe ndio uende. So you see, they believe that you pay up for your own sins. All other religions, but the God, Mungu ambaye tunawapokeza juma hili haendi hivyo. Mungu wa juma hili ni Mungu ambaye anatoka moja kwa moja akitafuta watu wake. In fact, msikilize hivi. In all other religions, wanadamu wanalipa, they pay a ransom for their sins. It is only the Christian God who has paid our ransom for our sins. Bwana Yesu asifiwe. That's why young people, yani I'm pleading with you, huyu Mungu msiachane na yeye. Huyu ni Mungu wa ajabu. Yani ametupenda mpaka amelipa, na kulipa deni ya dhambi zetu. Hakulipa pesa wala dhahabu, alilipia uhai wake. He died. Your salvation ilihitaji Mungu afe. God had to die. God had to die for you to be saved. So he paid a ransom, and he paid himself. He paid a ransom to himself. Ili ya kuwa wewe na mimi tupate kuitwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si mseme amen jameni. Nasikia watu wa online wanasema amen na ninyi hapa mmetulia. Yeah. So you see, this is the only God In Christianity, it's the only place where we have a God who is called Father. Ni dini ya Kikristo peke yake, Mungu wa Wakristo tunamuita Baba. All other religions, God is impersonal. Hawezi kuitwa Baba. That is why wakati mwingine ndugu zetu wa Kiislamu wanashindwa kuelewa hii Ukristo yenye wanaita Mungu Baba. How can God be Father? Because wanauliza alilala na nani ndio akakuzaa wewe? Their concept of a father is so limited. Sasa nataka muelewe ndugu zangu, Ukristo ndio dini ya kipekee ambayo Mungu wake muumbaji, sisi tuna uhusiano wa karibu sana na yeye, tunaweza kumuita Baba na yeye anatuita sisi wana na binti zake. Hata hiyo hamsemi amen. Bwana Yesu asifiwe. It is only in Christian God where we can call God Father and he calls us his sons and daughters and it does not have any problem at all. By the way, let me tell you something. Did you know Mungu hakuitwa baba? Title ya baba ilipatikana kwa sababu ya dhambi na ukombozi. Initially Mungu hakuitwa baba. Hiyo title si yake, yeye ni God, the creator of heaven and earth. Lakini hii title ya baba alipewa kwa sababu ya dhambi ilipoingia, akaja kuwatafuta watu wake, akawaokoa. Sasa wale wanaomwamini wanaitwa watoto wake, yeye akawa baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Very, very important. Yesu huyu ambaye tunamuita mwana wa Mungu hakuitwa mwana. Yeye kule mbinguni alikuwa anaitwa the Word. The Word. And the Word was with God and the Word was God. Hivyo ndivyo Yesu title yake ilivyokuwa. Lakini Yesu anaitwa mwana wakati ambapo alikubali kujitoa kwa ajili ya kufa kwa dhambi zetu. For that reason he became a son. Kwa sababu ilibidi Mungu aje azaliwe. By the way, it is only in Christian religion where Mungu wetu aliamua kutoka kuwa muumbaji akakuwa kiumbe. Yani our God, the creator, became a creature so that he could save you and save me. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Vijana mnanisikiliza kweli? How can you refuse? How can you reject such a God? Yaani Mungu wa aina hiyo. Hata unaanzaje? Unaanzaje ndio useme mimi sitaki? Unless tu yani kama akili vile nilisema siku hiyo, hii imekuwa hii na hii imekuwa ndio hii. Unless kama ni hivyo. Lakini kwa akili ya kawaida ukielewa hivi hata utasema Mungu nisamee, yani kwa kufanya hii ujinga nimekuwa nafanya, instead of kukubali haraka nimekuwa I have been wasting time. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. So you see, this Christian God is very interesting. But now let me go to the verse now that we have read. You see, God, Mungu amefanya kila kitu ambacho kilihitajika ili kuniokoa mimi na wewe. He has done it, young people. Hakuna kitu kimebaki. Kama ni kukusamehe dhambi zako, amekusamehe. Ni wewe ndio umebaki unang'ang'ana na dhambi zako. Wewe ndio unafikiria hajasamehe, lakini Mungu alikusamehe kwa sababu alituma Yesu akakufia msalabani. Kila unahitaji ni kukubali na kutambua ulisamehewa, na uje kwa Yesu akutakase, aanze kazi yake ndani yako ya kukubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu kazi kubwa ambayo ama niseme ni kama challenge kidogo, si ati ni challenge kwa Mungu, lakini yani vile mimi naona ni challenge ambayo yeye ana face kulingana na mimi ni kuwa how can I make, ninawezaje fanya huyu kijana ambaye nimependa mpaka nikamfia, resources zote nimeweka kwa wokovu wake, what can I do ili nikuwe rafiki yake, nianze kumbadilisha badilisha afanane vile ninavyotaka. And that is why katika fungu letu imesema ya kuwa Mungu aliamua ya kuwa wale ambao anajua, na Mungu si ati anajua watu fulani. God knows everybody. Anajua wewe, anajua mimi, anajua huyo mwingine, na hata yule ambaye hajazaliwa Mungu anamjua. So what did God do? Anasema kwa sababu aliwajua, akafanya mapenzi nao. Yaani akatupenda mpaka akamtuma Yesu kutufia.
Kutuonyesha upendo mkubwa alio nao kwetu. Sasa kusudi ya hii yote, Mungu alitaka baada ya kutufanyia hayo yote, mwisho wake atuwezeshe sisi kubadilishwa, kukengeuka. Yaani katika lugha ya Kizungu anasema to be conformed. Yaani kubadilishwa, kufanana, yaani na hii sura yako na hii yangu chafu, hii ni sura mbaya. Hii sura si ya watoto wa mbinguni. Mungu ana kusudi la kubadilisha sura hii, lakini si hii sura ya uso, ni sura ya tabia yako. Okay? So anataka kubadilisha hii sura ya tabia yako ifanane na ya mwana wake. What does this mean? Now I want to break down this verse for us. Number one, anasema, no, let me read it again. For God knew his people in advance, and he chose those to become like his son. This other version says, for those he foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his son. Now listen, the word conformed katika hii fungu limeandikwa katika voice inaitwa passive. Kuna katika voices kuna ile tunaita active na ile tunaita passive. Active ni wewe unafanya hiyo kitendo. Passive kitendo kinafanywa kwako. Sasa anasema Mungu alifanya hii yote, haya mapenzi yake yote kutuonyesha sisi kusudi lake, so that we may be conformed, not so that we may conform. It is so that we may be conformed. The work of transformation and the work of changing somebody is not in the hands of men. Iko mikononi mwa Mungu mwenyewe. Yeye ndiye anayejua sura, pattern, niweke pattern gani, niweke hapa, no, hajafika hapa, nataka niweke hapa. Ni Mungu ndiye anayejua. So it is God who conforms us. It's God who conforms us. But the unfortunate bit is this. Mungu kwa sababu alikuumba wewe na uwezo ya kuchagua na kuamua. Sometimes he appears so helpless to the extent this Christian God anaomba, anasema nimesimama mlangoni ninabisha. He can't break in. Hawezi kuingia kwa moyo wako directly na kuanza no, he cannot. He's not a land grabber. God is not. He's not an abductor. God does not abduct people and make them into what he wants. You know, God lovingly, he says, I'm at the door. Nimesimama mlangoni, ninabisha. Only for those who open their hearts, he comes in and then he begins. Anaanza kuwabadilisha wafanane katika sura ya mwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia. Yaani wafanane katika sura, wafanane na you know, when we go to heaven. Oh, by the way, unaona kuna katika familia unajua huwa tunafanana tofauti tofauti. Unaweza kuwa na watoto wengi, alafu mgeni akija una introduce watoto wako, unasema huyu ndiye first born, huyu ndiye second born, huyu ni third born. Alafu unasema hata huyu pia ni wako. Yaani hafanani na mama, hafanani na baba. Sasa unajua hatujui anafanana na nani, lakini ni wa hiyo hiyo familia. Si kuna watoto namna hiyo? Hata kwenyu si unajua hamfanani wote. Wengine ni wafupi, wengine warefu na ni familia moja. Wengine wanono, wengine wembamba na ni familia moja. Ama namna gani? Wengine yani tabia tofauti tofauti. That's what we are saying. Sasa Mungu kile hataki is to populate heaven na disorder ya wanadamu. What God wants is to populate heaven na watu ambao wote wamebadilishwa katika tabia, wanafanana na mwana wake Yesu. So that tutakapofika mbinguni, alafu wenyeji wa zile malimwengu zingine ambao hawakuanguka kwenye dhambi, wenyeji sijui ni ng'ombe ama ni watu, I don't know, lakini watakapokuja watupate pale kwenye kiti cha enzi, wakiuliza hawa ni nani, Mungu atawaambia hawa ni wale ambao walianguka kwenye dhambi.
Lakini wakakubali nikabadilisha. Si mkiwaangalia, angalia tabia zao muone, wote wanafanana na mwana yangu. Angalia mwana yangu, alafu angalia hawa. Wote tutakuwa tunafanana. Si sura ya nje, lakini kitabia. All of us will be looking, we will have been conformed into the image of his son. If we don't do that, then God will populate heaven with sin. Vile mchungaji alituambia, and that is dangerous. We don't want to see another experience of sin again. Iko viumbe wengine waliumbwa hawakuanguka kwenye dhambi, sayari zenye hawakuanguka kwenye dhambi, huwa wanashangaa wakituona. Wana tabu zenye tunapitia, magonjwa, unapata boyfriend unafikiri sasa huyu ndiye wako, hata unashukuru Mungu, unasema haki Mungu asante kwa kunipa. Huyo jamaa anaenda kukutupa na anakuacha, anachukua kingine. Wala ambao mko college, imagine umekuwa na boyfriend kuanzia form year 2, alafu umefika year 4 unataka kugraduate na anakuacha, anachukua first freshman, anachukua first year, wanaanza na yeye. Sasa wewe unashindwa. Sasa karibu natoka college, huyu jamaa ameniacha, ni wapi nitapata best mimi? You see, it is painful. Everything else on this side of life is painful. But let me tell you, there is hope. Kuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Na tumaini ni kuwa Mungu ametuita sisi wote. Kusudi lake anataka kutugeuza tufanane na sura ya mwana, si sura yako. No, you will not go to heaven with your own image. No. All of us must be conformed. Wala ambao tunaenda kurithi ufalme, we must be conformed to the image of God. And that conformation is not what we do. Ni kitu ambacho tunafanyiwa. What you need and what I need is to allow this loving God to accomplish it in my life and in your life. Praise the Lord. Sasa, that is not the only thing. Anasema ili mwana wake akuwe firstborn. Can you imagine? This is a very wonderful God. Young people, I'm presenting to you a God you have never known and you have never seen. Ati huyu Mungu aliamua kuwa kufanyika mwana, yani kufanyika mtu. Akachukua mwili kwa tumbo la Maria. Akatembea na ule mwili, mwili ikakua, and then finally huyu Mungu akaenda msalabani, akatufia. Baada ya kutufia sisi, amekuja kutuita, anasema come, come, njooni watoto wangu, njooni. Nataka kuwabadilisha. Nataka mfanane na mwana wangu ili huyu mwana wangu Yesu awe firstborn. Yaani huyu Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tu. Yeye ni firstborn wetu. He is our elder brother. Bwana Yesu asifiwe. Kipro Yesu. Yaani huyu Yesu, yeye si tu Bwana na Mwokozi. He is more than that to us. He is our elder brother. Yaani ni ndugu wetu mkubwa. That is a loving God. If it is not this one, kama si huyu Mungu, ni mgani wewe unatafuta? Ni mgani wewe unatafuta? Kama si huu upendo wa ajabu, ni upendo gani unatafuta? Ni upendo gani unatafuta? Gani? Hebu niambie. Mayouths wenye mko hapa, Gen Z, mniambie ni gani mnatafuta? Upendo gani ambayo inashinda hii? Ya boyfriend na girlfriend. Hiyo si upendo, hiyo ni stress. Hiyo ni stress. Si huwa mnaona vile kama mmemaliza kufanya hiyo kitu, mnaonanga vile una feel guilt. Na unaanza kujiuliza, aki nimepona kweli? Hapa nimepona. Nakimbia kwa duka kutafuta vidude kwa sababu haujui hali iko namna gani. It is worse. This is, huyo anayetuita ni Mungu. He loves you. He cares for you. He is interested personally in your life. And let me tell you, anyone who gives their life to this God, they will never, ever be ashamed. Never, ever be ashamed. Mimi nataka kuuliza vijana wenye mko hapa na wale wenye mnaniangalia online hapo. Mimi nauliza, kama si sahihi kumkubali huyu Mungu, ni lini tunamkubali? Vijana wangapi wanasema Yesu? Asante. Tunakubali. Tunakubali Yesu, tunakubali. Tunakubali Yesu. Vijana, are you serious? Ama hii ni story?
Mmeona wenzenu wamebeba mkono. Me, I like dealing with people who are serious. Are you serious? You are saying from your heart that God, thank you for saving me. Is that your desire? Is that your prayer? Hands up, hands up again. God bless you, young people.